Moja ya chanzo cha vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua ni ukosefu wa wataalamu wa kuwahudumia na takwimu kama zilivyoonekana. Lakini kwa ufupi niseme kwamba bado hatujafanya vizuri. Takwimu zinaonyesha bado wakina mama wanakufa wengi zaidi kwa ajili ya kuzaa, na makisio ni kwamba tunakisia wakina mama 60 kwa siku wanakufa kwa ajili ya kuzaa. Sasa hii sio hali nzuri. Katika hili ni muombe tena Waziri wa Afya, inawezekana hili kwa sababu ya ukosefu wa wataalamu, lakini naomba pia tuangalie jinsi tunavyokusanya takwimu zetu. Naomba ukae na Taasisi ya Takwimu ya Taifa muangalie jinsi takwimu hizi zinavyochukuliwa. Inawezekana labda kuna marudio ya kuripoti yale matukio ya vifo, kwa sababu baada ya jitihada kubwa inayowekwa na serikali, inasikitisha kuona kwamba bado takwimu hizi ni kubwa. Lakini niwahakikishie kuwa serikali ipo pamoja nanyi na ipo tayari kushirikiana nanyi na wadau wengine wote wa sekta ya afya bega kwa bega. Tutaendelea kuweka mazingira rafiki na wezeshi kwa wadau wenye kutaka kuwekeza kwenye sekta hii, na tayari tumeshaweka mikakati mbalimbali ili kufikia malengo tuliyojiwekea.